Mjadala wa Jambo Kenya. Mjadala wa Kenya nzima.
Nyinyi mtakubali ati katiba ibadilishwe na watu wachache wameketi kwa hoteli mahali fulani?
No, hatuwezi.
Na ndio nimesema sisi ambao ni viongozi, jameni, hatuwezi kila mwaka tukimaliza uchaguzi tunaanza tena kusema ni vipi nitapata kiti fulani. Tuanze mjadala ya kuunda kiti hii na kuunda kiti ile na kupanga mambo ya kugawana mamlaka hapa na kupanga mambo ya kugawana mamlaka pale.
Badala kieleweke tangatanga, kelele zitaisha alafu ingie ndani, sio?
Ni siku gani tutapanga mambo ya Wakenya ordinary kama hawa wameketi hapa? You must learn from the collapse of the Punguza Mzigo initiative that did not take into account the views of ordinary people.
Natumai.
Wakati tunazungumzia haya yote na unasema kwamba haya mambo yanajitokeza already, siasa ziko ndani, iwe BBI, iwe punguza mzigo, iwe ongeza mzigo na kadhalika, siasa zishaingia. Lakini kuna kitu ambacho ningependa, kelele hizi ambazo tunasikia tumeziona upande wa Kibra, tumeziona kwenye sasa mjadala wa katiba, kieleweke na tangatanga. Are they about to keep quiet?
Hai.
Hawa watoto wa rais.
Ngoha ngumu.
Eh?
Ngumu sana.
Hii nyumba ya Jubilee itaitulia.
Ngumu. Ngumu kwa sababu maoni ni tofauti. I mean, nilisema point of view ni tofauti sana. Rais anaona mambo fulani, naibu wake anaona mambo mengine. Kwa hivyo mitazamo yao ni tofauti, na mitazamo inapokuwa tofauti ndivyo pia maono yao yalivyo tofauti, ndivyo pia migawanyiko inazidi katika Jubilee.
Na lakini wakati waliungana,
Kuna tweet fulani nilitaka kuwasomea ya muungwana mmoja anaitwa Mohamed Welie. Mohamed Welie ni mmoja wa wale ambao ni magwiji sana wa mambo ya economy. Ame tweet kitu fulani ambacho kimenifanya nikasikia, amesema, why are our ladies stroke women stroke sisters stroke sisters insulting and fighting each other in the name of sijui embrace inua mama, yet so that they can instill a man in power? Why can't they unite, give us a woman president? Yani, kwa nini dada zetu, kina mama wetu, sisters wetu wanapigana, hawa embrace, hawa inua mama, ili kuhakikisha kwamba one man anafika, anabaki ofisini ama anaingia ofisini, badala ya kuungana kutetea
Weka mjamaa kutetewa jamaa kuingia hapo
Mmoja wao.
mmoja wao aingie pale. Na hii ni ishara ndogo tu ya mambo yalivyo katika Jubilee, kwa sababu embrace inua mama source yake ni Jubilee.
Kieleweke tangatanga.
Kieleweke tangatanga source yake ni Jubilee.
Maragoli huko Vihiga akisema mambo ya BBI hivi haiwezi kuwa. Kama punguza mzigo wameshindwa, sembuse BBI.
Ehe.
Ziambia Wakenya watu wawili mmekaa. Nikaangalia nikauliza, okay, huyu ako kwa hii serikali ama
Unajua
are we going to have a referendum?
kwanza kuna statement pale anasema kwamba kama hii punguza mizigo mnaona vile inaenda. Sasa unajua kuna watu walikuwa na Aha.
Manake Gachuri punguza mizigo walikuwa wanasema ni yake. Sasa amesema unaona mtu apunguza mizigo alienda kakaa, sasa imekunywa maji. Hata hii BBI hii sioni ikienda mahali, ni Wakenya ndio wanafaa kuamua. Alafu magavana nao wakakuja na yao initiative yao. Kila kwa ufupi tu Gachuri, manake najua kuna kitendawili kingine ambacho nataka kutegua.
Ugatuzi.
Kwa ufupi tu, Wakenya wanahitaji referendum.
Maybe, maybe not. Kwa sababu
Hii referendum sio wanasiasa.
unajua,
Hao ndio wanaona uzuri wa referendum.
unfortunately kubadilisha katiba ni zoezi la kisiasa sana kuliko vile ni zoezi la kisheria.
Yeah.
Kwa sababu truth be told, Kenya yetu siasa zetu zina mikondo fulani, zina malengo fulani, na watu wengi tu ni kama bendera, wanafuata upepo sana. Upepo ukivuma upande huu watapepea huku, ukivuma huku utapepea huko.
Wako huko.
Na swala hili linapoingizwa siasa, litachukua mkondo huo huo wa kisiasa. Ukiangalia sasa watu wengi wanasubiri BBI, tungoje tuone ripoti yake itakuwa inapendekeza yapi, lakini ikiwa matokeo ya BBI ni baadhi ya yale ambayo yaliwasilishwa pale, yani tuseme output itakuwa ile input ambayo tuliona kwenye vikao, basi kuna mambo ambayo bila shaka unaweza kuyatarajia katika ripoti hiyo. Mojawapo wa masuala ibuka katika vikao vya BBI vyote ambavyo niliweza.